Mchana huu wa leo tunaanza somo letu. Ninaomba kwamba mumakinike kwa kusikiliza. Mtu asipite pite hapa ovyo ovyo. Watoto msipite pite hapa ovyo ovyo, na mkae chonjo. Kama unapenda kusinzia, utanaswa kwa mtandao, kwa sababu mtandao unafikia dunia nzima. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunajihudhurisha mbele ya kiti chako cha neema na cha enzi. Zungumza mioyoni mwetu, zungumza nafsini mwetu, makusudi yako yazidi kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba wa mbinguni, tunaishi katika dunia ambayo imesongwa na giza. Tunakualika kwa njia ya pekee, Roho wako Mtakatifu atamalaki katika mkutano huu, atufungulie, atufunulie utukufu wa neno lako la uzima wa milele. Wakubwa kwa wadogo ambao wamekuja mbele zako, tunaomba e Baba wa mbinguni, nguvu zako za Roho wako Mtakatifu zituinue kutoka mahali pa chini hadi mahali palipoinuka. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, katika dunia hii kuna majina, kuna majina matamu. Unajua, bahati mbaya watu wengine wanatoka kwa familia ambazo hazina majina. Familia kwanza unapata ni masikini na masikini. Ukienda kusimama kwa watu wanakuambia wewe utatuambia nini? Kwenu ni masikini masikini. Mkiwa mnagombana na jirani anakuambia wewe utanipeleka wapi? Kwa sababu hauna jina. Unatoka kwa familia ambayo haina kisomo, watu hawajasoma. Wakifika darasa la 5 wamesoma sana, unasifia kwamba watoto wangu wamesoma, na wamesoma wakafika wapi? Darasa la 5. Watu wanakuambia wewe utatuambia nini? Utatuambia nini? Hamuna. Mimi nina bahati, ninatoka katika familia ambayo ina jina. Familia ambayo ina jina. Wewe unatoka kwa familia ya fulani wa fulani. Wanasema at least watu wanaweza wakakusikiliza kwa sababu ni familia ambayo ina jina. Kuna familia zingine ambazo ukitaja kwamba mimi ninatoka familia fulani, hiyo peke yake inakufungulia milango, watu wanakusikiliza. Kama unatafuta kazi, wanasema wewe ni mtoto wa fulani, wanaona aibu vile ambavyo watakunyima kukuajiri kazi, wanakupa kazi. Jina, jina. Sasa katika himaya ya nyakati hizo kulikuwa na watu walikuwa na majina makubwa. Tumewahi kusikia katika historia jina la Nelson Mandela. Tumewahi kusikia jina la Barack Obama. Tumesikia majina hayo makubwa, majina tajika, majina ambayo yakitajwa basi unasikia kama ni Wajaluo wanasema kwamba we want to be or we don't want, we are already associated with Barack Obama. Kila Mjaluo anasema unajua mimi natoka Kogelo. Hello? Unaona ala, yani wewe, yani mambo haya yana utamu. Kama unatoka, unajua kuna vijiji vingine ambayo pia havina majina. Ukiwa wewe huko Nairobi unasema unatoka wapi? Unatoka Mabera. Huwezi kusema unatoka Nyanchabo. Nani anajua Nyanchabo? Unasema ninatoka Mabera, mahali ambapo kuna soko kubwa Afrika Mashariki na Kati. Unasema majina. Huwezi kusema tu hivi.
Ukiuliza Wajaluo wakiwa Nairobi, unatoka wapi? Wale ambao wanatoka hata Homa Bay wanasema, kwa sababu wanaambia Wajaluo wengine, wanaambia watu wengine wa Kenya wengine, unatoka wapi? Natoka Kisumu. Kwa sababu Kisumu ni mji ambao una jina. Ukiwa unatoka pengine wao unaishi Nairobi, unaambia watu unatoka wapi? Maeneo unawaambia mimi natoka Kehancha. Hata kama unatoka msituni, unawaambia mimi ninatoka Keha. Umesikia? Unajua Kehancha? Kama unatoka maeneo ya juu, unasema mimi ninatoka Sirari, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui Sirari. Lakini ukisema unatoka Nyankore, wanaanza kukuuliza Nyankore mpendwa ni wapi? Nyankore ni wapi? Ninazungumzia nguvu ya jina, nguvu ya jina. Na kuna jina moja peke yake ambalo ni jina kubwa sana, ambalo sisi sote ambao hatuna majina tunatoka kwa familia ambazo hazina kisomi, tunatoka kwa familia ambazo hazina utajiri, tunatoka kwa miji, tunatoka kwa vijiji ambavyo havina jina. Kuna jina moja peke yake ambalo nimekuja kuwapendekezea, na jina hili tunaenda kulisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 21 fungu la 9. Mathayo 21 fungu la 9. Naona yule msomaji wangu hayuko karibu, wacha nisome. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Makutano. Nataka nitoe muhtasari wa habari ndio nipate kueleza fungu hilo kwa mapana na marefu. Yesu akachukua wanafunzi wake wakafika sehemu inaitwa Bethfage, walikuwa wanakabili Yerusalemu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni katika kijiji kinacho wakabili, halafu mtapata punda amefungwa na mwanapunda, mfungueni huyu punda. Basi ikitokea kwamba wenye punda watawauliza kwamba kuna nini, kunani, akiwauliza mseme Bwana ana wahitaji. Andiko lilikuwa linatimia kitabu cha Zakaria, Zakaria 9 fungu la 9. Andiko hili linatimia kwa sababu limetoka katika Agano la Kale, na kuna kitu kinaenda kufanyika maalumu katika Agano Jipya ambacho kinaenda kutimiza unabii wa Agano la Kale. Kitabu cha Zakaria, Zakaria 9, na usome kwa microphone.
Maandiko yanasema furahi sana e binti Zayuni, piga kelele,
Furahini sana enyi binti Zayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu,
piga kelele e binti Yerusalemu,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
ni mwenye haki
ni mwenye haki
naye ana wokovu,
naye ana wokovu, ni mnyenyekevu,
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda.
naam mwana-punda, mtoto wa punda.
Naomba uketi. Yesu ametabiriwa kwamba atakuja kuketi juu Ya mwana punda, mwana punda ambaye hajawahi kupandwa na mtu yeyote. Ilikuwa inaashiria huduma takatifu ambayo Yesu atakuja kuifanya, huduma ambayo ni yenye utukufu mkubwa, huduma ambayo imetukuka. Na ndiyo sababu katika Agano Jipya 21, Mathayo 21 fungu la 9, hapo ndipo tutakapokita mizizi na makutano walipo. Ukisoma fungu la 8, makutano yale makubwa, Yesu walipoweka leso zao juu ya punda na Yesu ameketi juu ya punda, wametandika matawi ya mitende, leso, nguo, mwanapunda ameketi juu yake. Na huku fungu la 9 inasema Hosana, Hosana. Neno Hosana limeandikwa mara mbili. Hosana, Hosana, amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa. Hosana, Hosana. Neno Hosana katika lugha ya Kiebrania ni imperative. Imperative inamaanisha ni command. Command inamaanisha ni amri. Hosana. Hosana inamaanisha kwa Kiingereza inasema save us, O Lord, we beseech you. Hiyo inamaanisha neno Hosana. Na Hosana katika fungu hilo la 9 imetajwa mara mbili kutilia mkazo wale ambao wameingia shuleni na wamekaa katika darasa la fasihi ama literature. Kuna mbinu ya kurudia rudia maneno inaitwa repetition. Hosana imetumika hapo mara mbili kutilia mkazo kwamba neno hilo ambalo limezungumziwa hapo ni neno zito. Israeli walialikwa, Yesu anapoingia Yerusalemu, walialikwa ili wapate kuona kiini haswa kwa kile ambacho wameitiwa. Kulikuwepo na majina makubwa, kulikuwa na majina ya walimu wakubwa, Hillel, kulikuwa na majina makubwa, Gamaliel, kulikuwa na majina makubwa ya Mafarisayo, majina ambayo kama haukuambatanishwa nayo wewe ulikuwa bure. Lakini Israeli miaka hiyo mingi na mikaka walikuwa wanatarajia ujio wa Yesu, na Yesu sasa amekuja. Na wanaposoma wale ambao wanaelewa, msafara ulikuwa unaongozwa na Lazaro aliyefufuliwa na Yesu, anaongoza msafara, na walikuwa wana shout kama vile huyu mzee alikuwa ana shout hapa. Wana shout wakiwa na bashasha, wakisema Hosana, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, kwa sababu jina la Bwana ni jina lililo kuu, ni jina la baraka, ni jina la kufafanua nyoyo zetu, ni jina la kutukuza, jina ambalo linaweza likafungua njia mahali ambapo hakuna njia, jina ambalo linaleta uponyaji kwa magonjwa ambayo yameshindikana, jina ambalo linaleta uponyaji kwa ajili ya mioyo yetu, jina ambalo linatuletea msamaha wa dhambi, jina hilo ambalo limekuja kuwapendekezea Hosana, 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 amebarikiwa yule ajaye katika jina la Bwana. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 fungu la 26.
Maneno haya ambayo yameandikwa katika Agano Jipya ni maneno ambayo yamekuja kutilia mkazo yale yaliyoandikwa katika Agano la Kale, na yale yaliyoandikwa kwa Agano la Kale yameweka msingi kwa ajili ya haya ya Agano Jipya. Pasipo Agano la Kale tusingekuwa na Agano Jipya. Ndio sababu nikiona mtu anatembea na Biblia ya Agano la Kale na Agano Jipya peke yake, ninajua pengine una upungufu wa akili. Una upungufu. Agano Jipya peke yake, unatembea na mtoto wa Biblia eti kwamba basi kila kitu uko nacho. Uumbaji umeandikwa katika Agano la Kale. Msingi wa uumbaji umeandikwa katika Agano la Kale. Hakuna kile ambacho kimeandikwa katika Agano Jipya hakina msingi wake katika Agano la Kale. Kwa hiyo huwezi kukimbia kutoka katika msingi alafu ukaparamia kile ambacho ni cha Agano Jipya pasipo mzizi wake. Kitabu cha Zaburi 118 fungu la 26, msomaji naomba usome bila mate mdomoni.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasemaje?
na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
Tumebarikiwa toka nyumbani mwa Bwana. Naomba uketi. Bwana asifiwe. Naomba kila mtu aketi vizuri aniangalie. Yes, keti vizuri kwenye kiti chako, kwa sababu nikiona unasinzia ninaweza nikakuaibisha, nikakuuliza ulikuwa unafanya nini usiku? Ni kazi gani unafanya ya usiku? Kama hutaki aibu ndogo ndogo. Halo? Ambia majirani, salimia jirani yako, mwambie huko hapa. Salimia jirani yako. Salimia jirani, salimia majirani. Yes, ninaona mwingine alikuwa anakata ploti, sasa ameanza kuwa makini. Huwezi ukakata ploti kama niko hapa. Bwana asifiwe. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa. Hosana, Hosana. Neno Hosana lilikuwa linaita Israeli kutokana na watu ambao walikuwa na majina makubwa, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, wakuu wa dini, kwamba waelekezwe katika wokovu ambao unapatikana si kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, kwamba tusiangalie majina yale ambayo yako katika dunia hii, yale majina ambayo ukienda wanaweza wakakusikiliza, yale majina ambayo yako na pesa kubwa, lakini tumeitwa kama himaya ya jamii ya Kikristo kwamba tuinue macho yetu tumtazame Yesu pale Golgotha msalabani. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4 fungu la 12 inasema, ninatohoa wala hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Jina hili la Yesu. Inasema fungu 21, Mathayo 21 fungu la 9 inasema, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye. Biblia inaposema mwana wa Daudi, ilikuwa inaonyesha kwamba Yesu ametoka si katika lineage, si katika ukoo hohehahe masikini. Hapana, sio ukoo ambao hautajiki, Kwa jina kubwa, kwa sababu nilikwambia kuna kitu ambacho jina linaweza likafanya. Jina. Kuna wakati unaweza ukaenda kumposa binti, jina tu peke yake, akasema ile familia hata kama ataenda kuteseka familia ile hapana. Ukisema umetoka kwa familia fulani, anasema umechelewa, tuende ama tena ulikuwa unataka tuone wazazi. Sija kuelewa vizuri, twende. Umesema umenipenda. Mimi hata sioni, hakuna haja tuone wazazi, twende tu. Unaona, kwa sababu amesikia jina.
Jina.
Jina, majina mengine yakitajwa, milango inafunguka. Yesu alikuwa anatoka katika uzao wa Daudi, a royal palace, a royal name, jina ambalo lilikuwa linatoka katika jina la kifalme. Na wana wa Israeli walikuwa wanaelewa kwamba kama Yesu alikuwa anatoka hapo, ukoo huo, hapo ndio kutapatikana upanga utakaotawala milele na milele. Hivyo basi wanapoimba wanakusema Hosana, Hosana, mwana wa Daudi amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, walikuwa wanaelekeza wokovu wao, msamaha wao na faida zote ambazo zinatokana na jina hili la Yesu, kwamba waelekeze matumaini yao katika huyu Yesu ambaye ndiye tumaini la pekee. Ninawawakilishia jina hili. Na Yesu wanaposema kwamba Hosana, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, hilo neno Bwana si neno zembe. Bwana asifiwe. Kila mtu aniangalie. Kama hauniangalii utakuwa na shida. Kila mtu aniangalie. Nilikuja hapa mniangalie. Usiangalie chini, uniangalie. Bwana asifiwe. Hao ambao mmekaa hapa karibu na cameraman, Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Yes. Bwana asifiwe. Mwambie aniangalie huyu. Wewe mwambie aniangalie. Uniangalie. Niangalie mpaka nimalize. Halo? Neno ambalo limetumika hapo, Hosana, Hosana, amebarikiwa, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana, neno Bwana ni neno ambalo ni zito, neno ambalo lina mimba ya miezi 9. Bwana.
Karibu sana.
Duniani kuna mabwana. Hata mimi ninaitwa Bwana Mosoba. Hata wewe bwana yako anaitwa Bwana. Umewahi kusikia majina hapa Kenya ya watu walikuwa wanaitwa mabwana? Haujawahi kusikia? Umewahi kusikia Lord Delamere?
Lord.
Mabwana, yani wakikutochi hivi risasi, hakuna mahali utawapeleka, kesi utawafanyia wapi? Watu wa nyakati zile walikuwa ni mabwana. Nebukadneza alikuwa ni bwana kwa sababu anaweka sanamu na anaitisha watu wa falme zote duniani kwamba waabudu. Alikuwa ni bwana. Mabwana wa dunia hii wakiamua mafuta yanapanda, what will you do? What will you do? Mafuta yapande, yatapanda. Na nilikuwa ninaona sasa kwa kejeli, Wakenya wengine walikuwa wanahojiwa wanasema no, hata hiyo wameweka kidogo, waweke hata 500. Waweke 500 hata tuzoee. Unajua mtu akisema hivyo hasemi kwa uzuri, ni kwamba wamechoka.
Choka.
Wamechoka. Sasa utafanya nini? Mabwana wamefanya nini?
Umechoka.
Wamesema what will you do? Kuna mabwana. Let me tell you. Mabwana hawa Wakiamua kwamba wewe kuanzia leo hautaenda Migori, hautaenda Nairobi, kuchafuke, ni mabwana. Halo, ni mabwana. Haya, katika nchi za magharibi wakitangaza kwamba kuwepo na ndoa ya jinsia moja ni mabwana.
Ni mabwana.
Ni mabwana. Si hata bwana wako pale nyumbani ndio kusema na kutenda. Wewe kuja saa 3 utapata kofi, alafu utajua kuna bwana hapo kwa nyumba. Halo? Utajua haujui. Hii dunia inatawaliwa na mabwana. Na mabwana inatawaliwa. Mtu asikudanganye, hata mahali ambapo unafanya kazi kuna bwana. Akianza kutafuta tafuta fitina, alafu anakuambia nimeona kama siku hizi hauteki vizuri, hautembei vizuri, unachelewa, anakuandika makosa makosa, utaenda nyumbani ama hutaenda? Ndio sababu watu wengine wakasema kwamba kazini, bwana yule ambaye anafanya pale kazi anasimamia masuala yote ya kazi, ukichelewa unampigia kwamba samahani boss, nitachelewa kidogo. Haufiki kwamba unaenda kumwambia pale kazini eti kwa nini umechelewa. Unapiga simu unamwambia wewe ukiugua unaacha kwenda kanisani kwa sababu watu hawakuja kukutazama, na hata haukuambia mtu kwamba wewe ulikuwa mgonjwa. Yaani kuna vile ambavyo Bwana umepeleka watu mbio sana. Sasa Paulo anaelezea hoja ya ubwana ili ueleweke vizuri. Wafilipi 2 fungu la 9 na la 10, na ninaomba msomaji usome bila kusitasita, bila kusitasita. Usome bila kusitasita.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasemaje?
kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hivyo tena Mungu amemuadhimisha mno. Mungu amemuadhimisha nani? Amemuadhimisha Yesu Kristo.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Amemkirimia jina lipitalo majina yote,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe.
la vitu vya mbinguni
La vitu vya mbinguni na vya duniani
na vya duniani na vya chini ya nchi.
na vya chini ya nchi. So umesoma fungu la 10.
Yeah.
11.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ukisoma kwa hiyo Biblia yako ni Yesu Kristo ni Bwana, imeandikwa katika herufi zote kubwa, sio ndogo. Kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Inamaanisha nini? Kwamba kauli na usemi kwamba Yesu Kristo ni Bwana unamaanisha nini? Duniani tulielewana kwamba kuna mabwana, lakini juu ya huyu Bwana, juu ya hawa mabwana, Yesu ndiye the overall Lord. Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Hilo ndilo jina ambalo wale wote duniani ambalo hamuna majina, wale ambao hamuna majina, tumealikwa tuambatanishwe na hili jina. Unajua kuna watu wakienda kuposa binti wamechukua, yani wako na gari lile, unaweka mkono greater than. Hata binti kama anakataa, mama anamwambia huoni kama maisha yetu yanaweza yakabadilika? Ukikataa huyu mtu kweli kweli utakuwa na akili nzuri. Niliwahi kwenda kuposa binti, sitawaambia ni wapi. Nilikuwa wakati huo maisha yalikuwa magumu, nilikuwa na baiskeli ya kira.
Ya kiraka, baiskeli imepigwa kiraka, yani maisha ni magumu tu. Na mwingine akatoka Nairobi kuposa huyo binti. Mama yake akamwambia, binti yangu, uache ujinga. Yaani wewe huwezi kuona mahali ambapo hata maisha ni nafuu kwa hawa watu. Wakati huo pia nilikuwa slender, msilimu sana hata kuliko sasa hivi, nimeongeza ongeza nyama kidogo. Yule akamwambia, tazama huyu mtu ametoka Nairobi, akitema mate atatema kwa tumbo, na angalia na huyu sasa. Akamwambia, kwe, angalia jina. Alipoolewa kwenda the other side, kufika pale akaanza kulia machozi. Kumbe walikuwa wanampa pressure aoe, lakini yule mwanaume na yeye pia alikuwa ameoa mtu mwingine wa kabila lingine, na pale nyumbani kwao hawaamini kwamba kama umeoa kutoka Eastern, sehemu zingine za upembe huu wa Kenya, kuna makabila mengine ukioa kutoka ni kama hawataamini kama umeoa. Wakawaambia sasa pressure, basi wacha nioe, basi nioe kwa sababu wazazi wanataka. Kufika mahali amefika Nairobi, anashangaa, anakuja kugundua kwamba jamaa mume wake alikuwa ameoa. Akaanza kulia machozi, lakini sasa asinge rewind kanda, yakimwagika hayazoeleki. Akapigia mtu akamwambia, afadhali ningejua. Kumbe majina ya dunia hii wakati mwingine titles zinaweza zikakudanganya, lakini kuna jina moja peke yake, jina la Yesu ndilo jina tumepewa ambalo limetukuka mbinguni na duniani. Na wakati ule Caesar was the Lord. Caesar alikuwa Bwana. Herode alikuwa Bwana. Ndio sababu walikuwa wanahitaji waabudiwe. For your information, mtu alipokuwa zamani zile ni mfalme, alikuwa pia anahitaji kulingana na katiba aabudiwe. Sasa wakati Paulo anatumia kauli hii, wakati wasomi wa Biblia, waandishi wa Biblia wanamtaja Yesu kwamba ni Bwana, wewe hauelewi utamu wake. Walikuwa pia wanatangaza hatari. Ndio sababu wakati Yesu anatundikwa pale msalabani, anawekewa anwani kichwani pake, mfalme wa Wayahudi. Inamaanisha Yesu alishitakiwa kwa sababu ya kosa la kutaka kupindua serikali. Na watu wengi huwa wanasema kwamba Yesu alisulubiwa bure, hakuwa na makosa. Nani alikuambia hakuwa na makosa? Kwa sababu Yesu ile kauli alipo ya kukubali kwamba yeye ni Bwana, ilikuwa inamaanisha kitu kingine. Ilikuwa inamaanisha kwamba wewe unataka kushindana na falme nyingine. Na yeye Yesu hakuwahi kukataa. Wakati anaulizwa na Pilato, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Akasema ndio, umenena. Kwa sababu angekataa, inamaanisha hakuwa amekuja kuteka himaya zote. Himaya. Kwa sababu Yesu amekuja kuteka himaya zote, falme zote, zilizo mbinguni, zilizo chini, zilizo chini ya maji, kwamba yeye kwa jina lake na kwa ubwana wake ujulikane kwamba hakuna mamlaka nyingine ambayo iko juu ya mamlaka ya Yesu. Na ndio sababu tumeitwa sisi sote kwamba tunapoabudu wanawake tunatii waume zetu katika Bwana, kwa sababu juu ya mume wako kuna mtu mwingine anaitwa Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Juu ya huyu Yesu ndio sababu watoto ambao mko hapa, Baba yako anapokutuma bangi uende kumletea ama na sigara na pombe, ujue kwamba juu ya baba yako kuna mtu mwingine ambaye amebeba ubaba mkubwa, ubwana mkubwa ambao unashinda wa baba yako. Inafaa hivyo basi umtii baba yako, lakini umtii katika Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Bwana ameteka mabwana wote. Ndio sababu Ufunuo 19 fungu la 16, yeye anaitwa mfalme wa wafalme na pia anaitwa Bwana wa mabwana. Ufahamu hivyo kwamba Yesu amekuja akupe hicho kionjo, uonje hicho kionjo kwamba Yesu anapokuwa yeye ni Bwana, anatawala, anamiliki kila kitu ambacho kipo mbinguni na kipo wapi? Duniani. Na ndio sababu ninapomalizia, ili wengine msiniangalie na macho ya huruma, yule mtu ambaye punda zake walifunguliwa alikuwa ni wakili makini sana. Alipoambiwa kwamba punda wale ni nani anawataka? Bwana anawataka. Walifanyaje? Alifanyaje? Alinyamaza, kwa sababu anajua Bwana anamiliki kila kitu. Mimi ninajaribu kutafakari, sijui kama wewe unatafakari pamoja na mimi, uhondo, utamu, mbwembwe ambazo alizisikia. Anasikiaje? Anasikiaje yule mtu kwamba punda wake ndio wanatumiwa kwa sherehe, kwamba Yesu aingie wapi? Yerusalemu. Alisikia raha ama si raha? Kuna watu wengi sana hapa ambao hawajaruhusu punda wao watumike ili Yesu aketi juu yake kuelekea wapi? Yerusalemu. Safari ya Yesu kuingia Yerusalemu ilikuwa ni ya umuhimu mkubwa mno, kwa sababu ni safari ambayo inafananishwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili ili tuingie Yerusalemu mpya. Kitabu cha Luka 13 fungu la 34 na 35. Yesu alipouangalia Yerusalemu alilia machozi, akasema, ni mara ngapi, ni mara ngapi nimekukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake, lakini umekataa. E Yerusalemu, ambao umeua manabii, ambao umewatesa manabii. Kuingia kwake Yesu Yerusalemu ulikuwa ni great demonstration of his power, of his rulership, of his magnificence. Kwamba kuingia kwa Yesu Yerusalemu kulikuwa kunadhihirisha nguvu, mamlaka na enzi yake kwa juu ya vitu vyote mbinguni na duniani. Hivyo basi wewe kama muumini jifunze pia kuachilia vile vitu ambavyo Yesu anajiitia kwamba ni Bwana. Yesu ni Bwana juu ya shamba lako, juu ya njugu zako, juu ya mahindi yako, mbuzi, kondoo, maziwa, kila kitu. Ni kitu gani ambacho Yesu hamiliki? Ni kitu kipi ambacho Yesu hamiliki? Ni kipi? Anamiliki kila kitu, kwa sababu yeye ni mmiliki. Wewe je, ungependa kuwa kati ya watu ambao wakati Yesu anakuja mara ya pili, historia inapoandikwa, wale watu watakaohubiri neno la Mungu, watakaohubiri Injili, watatumia Watatumia punda wako, watatumia rasilimali zako, watatumia resources zako ili Yesu aingie Yerusalemu, ili kuja kwa Yesu mara ya pili kuharakishwe kwa sababu punda wako ametumika. Na haya yote tunapokuwa tunayafanya, sisi ni wapambe, wapambe. Unaona hata wakati harusi inafanyika kuna wale watu ambao ni matching squad. Unaona matching squad wanapa, wengine wanakanyaga miguu. Wakati mwingine unaweza ukafikiri hawa sasa ndio wanaenda kuolewa. Unaona? Sasa sisi tunaitwa wapambe, lakini mwisho wa siku wanatengenezea mtu mmoja si siku ipendeze. Na huyu mtu anayetengenezewa jina katika huu muktadha anaitwa Yesu. Yesu ambaye ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sisi sote tumealikwa ili tutengenezewe jina, wale hatuna majina, na hata wale ambao tuko na majina. Majina haya ya dunia hii hayatakuletea msamaha wa dhambi, hayatakuletea wokovu, hakuna mahali yatakupeleka, hayatakuletea uzima wa milele, uzima wa milele. Mchana huu wa leo lifahamike kwamba umeuziwa hili jina la Yesu, umependekezewa hili jina la Yesu kwamba ulipokee, na ukishalipokea lipate nafasi katika maisha yako. Likipata nafasi, Yesu akimiliki himaya ya moyo wako, basi mambo yote yatakuwa yameisha. Yesu akimiliki, akiketi katika kiti chake cha enzi ndani ya moyo wako, jengo hili litaisha. Jengo hili ambalo nilisikia mchungaji akilitaja, kwaya itarekodi, ile nyumba ya Nyanchabo itaisha. Haiishi kwa sababu gani? Kuna watu wamekalia punda waye, watu wakikubali tu jina la Bwana litabarikiwa na kazi itaisha haraka. Yesu atarudi. Neno la Mungu libarikiwe kwa jina la Yesu. Tusimame.